Wewe hujui katiba. Katiba inasema mahali popote unapigia kura uko na right ya kusimama hapo kura. Kwa hivyo mimi napiga kura Orera Ward, niko na right ya kusimama hapa Nairobi. Nataka kuongelea siasa hapa Nairobi. Watu wanaongelea ati yo Jalango sijui atafanya nini, ati Ruto ndiye amemsimamisha, ati Ruto apigi kura huku. My friend, mimi nataka niwaambie, sisi tumesema watu wa ODM, Jalango ndiye ana represent ODM Nairobi. Sisi ndio tumeamua. Watu wanaongea sasa hivi vitu mingi. Ati yo ODM imeuzwa, ODM Oburu Odinga na Gladys Wanga. My friend, ODM ni yetu na sisi ndio kama imeuzwa, sisi ndio tumetuma Gladys Wanga na nani? Na Oburu Odinga watuuzie chama yetu. Mbona mnaongelea? Au wenye wanasema ati ODM imeuzwa. Kama imeuzwa unafanya nini hapo? Si utoke uende utafute chama yako ya masikio ya punda. Sisi ODM ni yetu. Iuzwe ifanywe nini? Sisi tulishapewa Oburu mamlaka. Kitu yoyote atasema yes boss. Kitu yoyote hata chukue hiyo chama auze South Sudan, tutafuata hiyo chama huko, kwa sababu yeye ndio tumemtuma akuwe kiongozi wetu. Kwa hivyo mtu asiongelee chama yetu ya ODM. Mimi nataka kuongelea hii mambo ya Tuju. My friend, ati Tuju pia sasa anazalia kwa kamera. Tuju ni wewe. Wewe mtu mwenye umeandika kitabu ya Raila. Wewe Raphael Tuju, wakati Uhuru Kenyatta, wewe ndio ballot papers ya kuibia Raila kura wakati Uhuru Kenyatta zilitengenezwa kwa nyumba yako Syokimau. Sasa hii unalia. Unalia ati unateswa na serikali. Wacha sisi pia tukusaidie kulia. Kwa sababu hakuna venye unaweza tuambia sasa hii tukusaidie vita. Wakati ulikuwa unatesa Raila, wakati ulikuwa uko na wale watu wa koti kubwa, komera komera. Na ndio kwa maana mimi huwa nasema Mjaluo yoyote anasikana na watu wa komera komera, wewe ni adui yetu. Wewe ni adui yetu. Wewe ulikuwa umeshikana nao watu ati yo ukamake sure Uhuru Kenyatta amekuwa president. Ita Uhuru Kenyatta sasa akusaidie hoteli yako. Ruto bomoa everything. Mtu yeyote alitesa Raila hii Kenya, niliwaambia hatakuwa na amani. Angalia wenye walitesa Raila, wakina Kivuitu, wakina Chebukati, wote wanalia huko mbinguni. Wote wameingia kwa mzee tupatupa, kwa shetani. Raila sahii ako mbinguni. Raila sahii ndiye amepewa minister of nini? Hii mambo ya nini? Hii mambo ya maji. Raila ndiye ako hapo, ndio kwa maana mvua inanyesha kila time. Wakina Chebukati jua inaua mbinguni. Wakina Kivuitu. Raphael Tuju wewe pia huko. Wewe ndio ulitesa Raila sana. Ati mimi niende nitetee Raphael Tuju, ati hoteli yake inabomolewa. Hoteli yenye nani Kamago alikaa akiibia Raila kura. Hiyo ni mashetani mazingaumbwe za Raila iko kwa hiyo hoteli. Hiyo hoteli ibomolewe. Raila atoke hapo aende mbinguni. Hiyo ni mashetani ya Raila. Mimi nataka kusema hivi, mtu yeyote ako against Raila, alikuwa against Raila kama Raila ako uhai. Wote nyinyi pia Mungu anawapeleka jehanamu. Kama Raphael Tuju. Ati Mjaluo anasema ati yeye tetee Raphael Tuju. Kama nani? Raphael Tuju ni Mjaluo. Si wewe ndio ulitesa Raila mpaka boma yenu ikachomwa. Hamu nafikiri tumesahau. Sisi Wajaluo tunaweza sahau, tunaweza kusamea, lakini hatuwezi sahau. Raphael Tuju hatuwezi sahau ya kwamba umeshinda Raila, umekataza Raila kuwa president. Saa hii teswa peke yako. Sisi kama Wajaluo, sisi saa hii tuko sawa. Sisi tuko serikali. Mimi nilisema Ruto abomoe everything kama anataka kubomoa. Kwani kuna Jaluo anao nyumba hapa Nairobi? Sisi Wajaluo tumejenga Siaya. Ati Songa Songa ameona nyumba. Songa Songa tena kwa nyumba ya ghorofa ya mabati hapa chini. Analipa 800. Mimi nataka kusema hivi, kama ni kubomoa, bomoa everything. Bomoa. Bora tu affordable housing usibomoe na nyumba yetu ya nyumbani usibomoe. Sisi tuko sawa. Hiyo mambo ya Raphael Tuju, waje watu wajinga wa mapadhodola na watu wa Tanzania wamtetee. Mimi siwezi tetea mtu yeyote mwenye alitesa Raila Amolo Odinga. Siwezi tetea. Wacha kufe kifo ya umbwa.